Wasipofanya hivyo, mimi nawaambia, nawapa muda mchache sana, Simba itavurugika kiwango ambacho hakijawahi kutokea hapa Tanzania. Kwa sababu yani Mangungu solution ile ambayo anatakiwa kuipata sio kuwatisha hawa wanachama ambao wameibuka wakimpambana juu ya Mo na wakipambana juu yake. Solution ambayo inatakiwa kutoka sasa hivi, viongozi wa Simba, kwa maana kwanza anaanza na Mangungu sababu ndiye anakaa upande wa wanachama. Yeye mwenyewe achukue hii hatua ya kuwaita upande wa kwa maana ya Dr. Mo na GB64 na mchungaji wote, ile timu yao, awaite kina Shabani na timu yao, wote wakae pamoja, awape kitu ambacho kiko wazi kabisa kuhusiana na masuala ya Simba. Yale yote yametamkwa yako wazi kabisa. Wawaite pembeni kwa kujificha, hata kwa watu taarifa za ndani wenyewe wawaite hao watu. Hata kwenye hoteli ya siri wawaite hao watu, wakae kwenye chungu hiki kimoja, waseme bwana, kweli kuna matatizo haya na haya na haya na haya.
Kimoja.
Nyie mmesema hiki kweli kiko hivi. Yaani solution ni Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba
Namzungumzia Magori.
Magori, wote wakae pamoja, wawaite hawa watu. Yaani Magori yuko hapa kwa upande wa Mo, Mangungu yuko hapa kama upande wa nini, wa wanachama. Wawaite hawa watu wote, hizi pande zote mbili waziite, wawaambie ukweli wa yale yanayoendelea ndani ya Simba, lakini pia wawaambie jinsi wanavyoyaendea kuyasawazisha haya mambo. Wasipofanya hivyo, mimi nawaambia, nawapa muda mchache sana, Simba itavurugika kiwango ambacho hakijawahi kutokea.
Kesho dhidi ya Petro de Luanda, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans dhidi ya FAR Rabat, mchezo wa maamuzi pale nchini Morocco. Ni nini ambacho kinakwenda kutokea? Mchambuzi Lugano atatoa comment yake na uchambuzi kuhusiana na michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba na mashabiki wake ni kama hakuna utulivu. Bundi ameendelea kuizongazonga Simba, huku anamtaka Mo Dewji, huku hawamtaki Mo Dewji, huku Mangungu anatoa kauli, huku mashabiki hawamtaki Mangungu, kule wa mashabiki wanamtaka Mangungu. Hii imekaaje? Lugano mchambuzi atatoa comment yake. Upo vizuri mkuu?
Bwana, niko vizuri. Namshukuru Mungu kwa uhai, namshukuru Mungu kwa afya, namshukuru Mungu kwa uzima. Uhai, uzima na afya ni vitu ambavyo ni vya kumshukuru Mungu. Yaani kama uko hai, kuna wengine wao wameshalala. Kama ni mzima, kuna wengine wako hospitalini. Lakini kama una afya, unajua inawezekana usiwe hospitalini lakini pia ukawa na au una afya. Lakini mimi vyote hivi namshukuru Mungu ameniwezesha kuwa na afya, kuwa na uzima, kuwa na uhai. Namshukuru Mungu kwa sababu si kwa sababu mimi niliamua kuwa na afya na uzima na uhai. Ni kwa sababu Mungu amenipa neema tu hii. Kwa namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa ya afya na uzima. Ya, tunaendelea kupambana.
Sawa, tuanzie na hili. Simba jana ametoa taarifa kwa umma kulingana na kile ambacho kimeendelea kwa mashabiki wake. Mgawanyiko umeendelea kuwa mkubwa. Wanatoka wanasema Mo Dewji ndio tatizo kuu ndani ya Simba, huku nako wanatoka wanasema kwamba tajiri asiguswe, huku wanasema ya kwamba maneno yamekuwa ni mengi, kila mtu anaongea la kwake. Natumai pilika pilika ya jana uliishuhudia.
Mimi bwana Singano, kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa kunifuatilia mimi kwenye interview zangu, utakuwa unakumbuka kuna kipindi fulani wakati mashabiki walikuwa wanamsema vibaya Try Again. Mimi nilitoa vitu vingi sana, yani ile interview kama mtu akipitia ile interview wataelewa sana kitu ambacho kiko ndani ya Simba, si ndio?
Same.
Wakati mashabiki wote wakimpongeza sana Mo Dewji kwa kazi nzuri, sijui nini, si imeendelea. Mimi nikamwambia jamani, hichi mnachokisema kuna siku mtakuja kuniambia mimi ninachokisema ni kweli kabisa. Sijapata utulivu tu, lakini nitaitafuta hiyo interview afu nitaileta. Na uzuri wake kuna wanasema kuna ile unaweza karekodi ikaonyesha mpaka muda wa kile ulichokifanya. Hiki ambacho nakifanya hawa mashabiki wa Simba ni kitu ambacho kipo muda mrefu sana kwa ndani ya Simba. Umeelewa? Na makosa hayo yalifanyika wakati wa kufanya ile yani kufanya mabadiliko ya nini ya kiuwekezaji. Ndio pale makosa yalifanya nini? Yalifanyika. Simba wakati naingia kwenye mfumo huo walikuwa wako katika hali mbaya ya kiuchumi. Mohamed Mo Dewji yeye alienda kama kuisaidia Simba.
Na ndipo ambapo ushawishi sasa wa kuwa mwekezaji wa Simba ukatokea. Usije ukafanya maamuzi yako ukiwa na njaa mzee. Usije ukafanya maamuzi yako tumbo lako liko empty. Yaani maamuzi yakiyakuamulia tumbo, wewe ni masikini wa maamuzi, masikini na unakuwa mtumwa. Umeelewa? Ndio kitu ambacho amekutana nacho Simba. Mashabiki waliingia kwenye ule mfumo. Sawa eh? Viongozi walioingia ndani ya Simba walitengenezwa na mfumo ambao ulimuingiza Mo Dewji kwenye ile nafasi. Yaani nguvu ya mwekezaji ilikuwa ni nguvu ni kubwa kuliko ya wanasimba wenyewe. Si kama unanifuata vizuri.
Kuelewa.
Kwa hiyo vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika, mapungufu ya mwekezaji, ya uongozi wa Simba ulitokana na jinsi ambavyo walianza kuendesha mfumo wa uwekezaji. Sasa imefika hatua ya mpaka dakika hii watu hawajui. Simba ndio walipigwa faini. Yaani tuseme kwenye mfumo wa kubadilisha uwekezaji. Unajua uwekezaji hujakamilika ndani mpaka leo ndani ya Simba. Unajua kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo walitembea katika mfumo sio sahihi mpaka kuwafikisha pale. Si umeelewa?
Sahihi.
Kulikuwa na kampuni inaitwa Simba Sports Club Company Limited. Lakini kulikuwa na Mo Simba Company Limited. Hizi ungana na kutengeneza Simba Holding Company Limited. Umeelewa? Ambayo ndio inatengeneza bodi ya wakurugenzi. Hatua zote zilizofanyika zile zote zilikuwa hazijafuata taratibu za kisheria ambazo zinahitajika kutengeneza Simba ikawa kwenye uwekezaji. Kwa hiyo Simba mpaka dakika hii haina uwekezaji mpaka sasa hivi. Hata ile hela ambayo Mo aliiweka ile bilioni 20 iko kwenye account inaitwa Indo Fund. Indo Fund, sawa? Yaani imewekwa kwenye pesa ambayo, yani kwenye hiyo fund ambayo sasa riba faida ikipatikana inaingia kwa Mo mwenyewe. Si umeelewa? Yaani uwekezaji ndani ya Simba ulikuwa hujafanya nini? Haujakamilika. Kwa hiyo hapo kuna shida. Ni miaka mingapi imepita hiyo? Simba walikuwa wanajaribu kuficha kitu. Sawa? Walisema unasema unaweza ukauficha moto kwa kufunika. Moshi unafuka lakini unasema ah bwana hakuna moto huku ni moshi tu. Sasa hivi moto ndio umewaka sasa.
Moto umewaka
ndani ya Simba. Kuna madhaifu mengi sana ya Simba mpaka imefikia hapo. Si unaelewa?
Sahihi.
Udhaifu mwingi sana na kuna shida nyingi sana ndani ya Simba mpaka kufikia hapo ilipofika. Changamoto ni nini? Changamoto ni kuto kukubali ukweli ndani ya Simba kwamba kuna shida. Hawa wanachama hawa, mwangalie Dr. Mo, mwangalie GB64, mwangalie mchungaji ambao ndio walikuwa mbele wanazungumza kuhusiana na masuala. Of course GB64 alishawahi kupata shida ndani ya Simba akimsema nani? Mangungu, kwa ubaya Mangungu. Lakini alipopata ukweli naona kama amebadilika hivi. Dr. Mo naye aliingia akimsema Mangungu kwa ubaya. Umeelewa? Lakini baadaye mambo yamebadilika, sasa hivi ndio anamsema Mangungu kwa uzuri. Ngoja nikukumbushe, siku hivi za hivi karibuni walikuwa wamesafiri, walienda Dodoma. Umeelewa?
Sawa.
Walienda Dodoma. Matukio mengi yalikuwa yanaonekana hapo Dodoma. Wakati usajili unaendelea, hawa watu walikuwa wanamsifia Mo Dewji, tajiri apepewe. Nadhani kuna video ilikuwa inaonyesha tajiri apepewe, tajiri apepewe. Umeelewa? Utajiuliza kama ilikuwa ni tajiri apepewe, imekuwaje ghafla sasa hivi wanamsema tajiri tena na shida? Hapo lazima ukiunganisha doti utaona kuna shida zaidi. Umeelewa? Ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka sasa hivi tajiri anaonekana kama ana shida? Ngoja nikwambie, ni watu niwafungue macho kidogo. Msije mkawapuuza hawa ambao wanasema tajiri ana shida.
Wana jambo.
Wana hoja ya msingi. Kabla ya haya yote hajatokea, kulikuwa na swala la usajili. Hivi unajua Simba ilipata ilichukua muda mrefu sana kuanza kutangaza wachezaji na kusajili wachezaji.
Of course.
Dirisha dogo ilipata muda mrefu. Kilichokuwa kinazungumzwa ni kwamba tajiri anafanya nini? Tajiri afanya nini?
Aligoma kutoa pesa.
Kanuna yuko kimya, apokei simu. Ndio maneno alikuwa anazungumzwa. Umeelewa? Hakuna ndani ya uongozi wa Simba pamoja na maneno yanazungumza alishaye kutoka kusema kwamba tajiri mbona anafanya hizi shughuli zinaenda. Wale jamaa wanamsifia hapo Dodoma. Walivyorudi wamekuja na taarifa mpya. Sawa.
Sawa, wanaitisha mkutano, waandishi wa habari kama mashabiki, nadhani wana haki ya kufanya vile. Wakaitisha mkutano, wanazungumza, tajiri anazingua. Kumbuka wakati anazungumza hayo, kulikuwa na issue ya kuna email ilitumwa kwenye ofisi ya mtendaji mkuu wa Simba, CEO, kwamba sasa Simba hela yoyote akihitaji kwa Mo wawe wanafanya nini?
CEO,
Hizo tunazungumza za ndani sasa, yanazungumzwa ya kukopeshana.
Wanasaini. Loan agreement hiyo ya kukopeshana.
Manake kuna documents zimeandikwa na masharti na vifungu ili Mo akitoa hela iwe inaenda kwenye nini? Kwenye madeni. Yaani hakuna kitu cha bure ndani ya Simba kupata kutoka kwa Mo, hakuna cha bure.
Ya Simba.
Sasa hizo taarifa ukiziunganisha utakutana na taarifa ambazo zimewafikia nini? Wanachama wa klabu ya Simba. Si unanielewa vizuri?
Sahi.
Nimejaribu kuzungumzia tatizo likotokea la mwanzo kubwa. Nimejaribu kuunganisha na matukio ambayo yanaendelea sasa hivi ambayo Simba walikuwa na yaficha, lakini sasa hivi matatizo ambayo yamewaibua wanachama wa Simba wenye umaarufu, wenye ushawishi, wakasema hili lazima tutoke, tulichukulia hatua. Kwa sababu usajili ulipata shida. Ndani yake inavyozungumzwa, tajiri hajataka kutoa pesa. Na pesa iliyotoka ya usajili imetoka kwa Mkwara, ile kumuuza Mkwara na kumuuza Jean Charles Ahoua.
Na kumuuza Jean Charles Ahoua.
Ndio hela imeenda kusajili wachezaji wengine.
Hizo ni taarifa kusajili Libasse, kuwasajili wakina Aura.
Yes. Sasa njoo Jairuti naye amesajili mchezaji mwingine Loemba, naye yupo humo ndani.
Ndio ni Loemba.
Unafikiri hawa mashabiki hawapati hizi taarifa? Sasa hivyo vitu vimeendelea, ndio maana nasema hawa mashabiki wasilaumiwe na wasichukuliwe kama wamekosea, ila uongozi ndio wenye makosa mpaka dakika hii ninapozungumza, kwa sababu uongozi umetoa taarifa kwa umma hizi mbili, ni makosa.
Ndio.
Wewe kuona, kwani kuna Simba mbili? Hamna Simba mbili.
Sahi.
Alafu mnawaambia hawa wamefanya hiki, imetoka mara baada ya taarifa kina Mo, si ndio?
Sahi.
Na kina nani, lakini kuna taarifa nyingine kina nani wale kina Shabani nao wametoka nao pale, ndo wanaenda kuivuruga zaidi Simba.
Shabani.
Maana yake inaonekana ndani ya Simba kuna mgawanyiko, kuna watu wako kwa Mo, na hili nishaye kuzungumza mwanzo, hata nikiwa mjini FM pale nilishazungumza.
Of course. Sahi.
Kuna watu wako upande wa Mo, kuna watu wako upande wa Mangungu. Yaani upande wa Mangungu ni wale ambao wanajaribu kutafuta ukweli na baadhi ya vitu wanaona kuna nini? Kuna ukweli. Si unanielewa?
Sahi.
Nini ambacho kinaenda kutokea? Mpasuko wa Simba huu, kama hawajauendea vizuri viongozi, inatokea mpasuko mmoja mkubwa sana ambao hujawahi kutokea. Nadhani kipindi hicho labda kama ulikuwa ufuatilie mpira wa miguu kipindi cha nyuma, kuna kitu kishawahi kutokea kinaitwa Yanga Kampuni, Yanga Asili na Yanga Academy. Zilitokea zikawa ni mgawanyiko wa Yanga ambao ulikuwa ni mvurugano mkubwa sana. Si unanielewa? Hicho kinaenda kutokea Simba. Hiki ambacho kinatokea Simba sasa hivi ni kibaya kama uongozi hautachukua hatua. Kinachoenda kutokea sasa hivi ni kibaya sana kuliko ambacho kinaendelea. Kwa sababu kuna mgawanyiko ndani ya Simba. Hawa ambao wanamkosoa mwekezaji ndio walikuwa wanamsifia mwekezaji. Maana yake wamepata ukweli kuhusiana na ukweli uliopo ndani.
Ndio maana wanakuja kuzungumza.
Wanakuja kuzungumza. Wale ambao wanamkosoa Mangungu huenda nao wana ukweli ambao wanao, huenda kama hawajaudigi vizuri au vipi, vyovyote vile itakavyokuwa. Sasa nani ambaye anaweza kurekebisha situation iliyoko ndani? Mangungu atoke. Sawa, Mangungu atoke kama mwenyekiti wa wanachama ndani ya klabu ya nini? Ya Simba. Mwenyekiti wa Simba ambao anatoka kwa upande wa wanachama atoke, afafanue yaliyoko ndani ya Simba. Sio kwa kufumba fumba, kuficha ficha vitu, maana yake ajue kwamba hawa watu wanafanya nini?
Si ametoka mara mbili takriban.
Wanafahamu. Yaani kutoka ni hivi. Sitaki watoke kwa ajili ya vyombo vya habari. Asitoke kwa sababu kule atataka kuambia watu, kuwapa taarifa ya Simba kuzuri. Atoke manake awaite hawa pande zote mbili. Yaani Mangungu solution ile ambayo anatakiwa kuipata sio kuwatisha hawa wanachama ambao wameibuka wakimpambana juu ya Mo na wakipambana juu yake. Solution ambayo inatakiwa kutoka sasa hivi, viongozi wa Simba, kwa maana kwanza anaanza na Mangungu sababu ndiye anakaa upande wa wanachama. Yeye mwenyewe achukue hii hatua ya kuwaita upande wa kwa maana ya Dr. Mo na GB64 na mchungaji wote, ile timu yao, awaite kina Shabani na timu yao, Wote wakae pamoja, awape kitu ambacho kiko wazi kabisa kuhusiana na masuala ya Simba. Yale yote yametamkwa yako wazi kabisa. Wawaite pembeni kwa kujificha, hata kwa watu taarifa za ndani wenyewe wawaite hao watu. Hata kwenye hoteli ya siri wawaite hao watu, wakae kwenye chungu hiki kimoja, waseme bwana, kweli kuna matatizo haya na haya na haya na haya.
Kimoja.
Nyie mmesema hiki kweli kiko hivi. Yaani solution ni Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba
Nazungumzia Magori.
Magori, wote wakae pamoja, wawaite hawa watu. Yaani Magori yuko hapa kwa upande wa Mo, Mangungu yuko hapa kama upande wa nini, wa wanachama. Wawaite hawa watu wote, hizi pande zote mbili waziite, wawaambie ukweli wa yale yanayoendelea ndani ya Simba, lakini pia wawaambie jinsi wanavyoyaendea kuyasawazisha haya mambo. Wasipofanya hivyo, mimi nawaambia, nawapa muda mchache sana, Simba itavurugika kiwango ambacho hakijawahi kutokea hapa Tanzania. Kwa sababu wale ambao wako upande wa Mangungu, hoja zao ukiwasikiliza wana hoja zina mashiko, unaona wanachosema ni kweli. Wale ambao wako upande wa Mo wanavyozungumza nao zina mashiko, wanasema hii ni kweli. Unafikiri nani ambaye mwisho wa siku atasema kweli mimi nilikuwa nimekosea? Itachukua muda mrefu. Na Simba inabebwa na wanachama. Umeelewa? Wakivurugana hawa, mvurugano utakuwa mkubwa sana. Solution, wakubaliane. Murtaza Mangungu wakae kikao pamoja na Crescentius Magori. Waseme bwana, hawa watu tuwaite, muite upande huu, waite upande huu. Bwana, ukweli ni huu na huu na huu na huu. Then tunatoka hapa tunaenda hivi, haya mambo yaishe. Wakiacha hivi wataenda kuvutana, wataenda kugombana, mwisho wa siku watashindwa kupata solution yoyote kwenye hivi vitu vinavyoendelea.
Lugano ameelezea kwa upana sana kuhusiana na hilo sakata la Simba.